Wakati linaanguka hamna, kwa sababu kabla halijaanguka lilikuwa tayari lishaonesha ishara. Kwa hiyo watu walitahadharishwa mapema kwamba bwana, kaeni distance, yani kama mtu kuna kitu chake akiondoe, ili likitokea hiyo athari, likitokea kuja kuanguka, sio kutokea athari yoyote. So lilivyoanguka hamna kilichoathirika wala hamna mtu yoyote ambaye aliathirika. Kutokea tukio hili lilotokea, ninachokiambia mimi au nawashauri mimi mamlaka mji mkongwe pamoja na government kwamba hii ni sehemu yetu kubwa na historia na ni inachangia kiasi kikubwa kuingiza pato la taifa. So kwa kesi hii iliyotokea hapa, kwa vile ni sehemu kubwa ya watu kuja kupatia ni risk, kwa sababu ni sehemu ya mzunguko mkubwa na hili jumba sehemu ilipo ni sehemu ya road. So ushauri wangu mimi, bora hili tu walihamishe moja kwa moja, waliondoe, wafanye shughuli nyingine au watengeneze kitu kingine chochote ambacho wao wenyewe watakachopenda. Ya na shauri kwa maeneo kama hayo ambayo yako hatari hatari kwamba kusikiliza viongozi wetu au serikali yetu wanachokiongea kwamba sehemu hii haihusiki, inaweza kuleta athari sehemu yoyote, ni bora mtu kukaa pembeni.
Sijaona kitu chochote kupata madhara, ila ilikuwa watu wapo karibu na jengo lile, na hisi ilikuwa si situation nzuri sana kwao, kwa sababu walikuwa watu wanapiga picha, huwezi kujua jumba litaanguka vipi. Madhara yapo kwa sababu jumba kama unavyoliona halijamaliza lile, na muda wote hujui saa ngapi litaanguka, na watu wanapita. Kila siku ndio hivyo, maisha yetu ndio haya haya, watu wanapita, muda wote naweza likaanguka kwa sababu halijamaliza lile bado. Wenye mamlaka nachoweza kuzungumzia au kuambia walifanyie ukarabati, kama kuliangusha liangushe, kwa sababu linaweza kuleta madhara makubwa sana tu. Huwezi kujua saa ngapi linaanguka, kwa sababu watu kabla halijaanguka toka funga mizigo pale na ishaekwa ile block watu wasipite, lakini watu chini wako wanafunga mizigo, wanakwambia lianguki sasa hivi, itaanguka baada ya miaka 100. Sasa mtu ana hakika huo.